Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya washirika vimeharibu vifaa vya kijeshi vya Ukraine katika maeneo ndani ya miji inayodhibitiwa na Kiev ya Nikopol na Marganets katika mkoa wa Dnipropetrovsk, ambapo Energodar na vinu vya nyuklia vya Zaporizhzhia vimeshambuliwa. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand With Russia, anathibitisha hayo Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa 11 2022. Nikimnukuu, anasema Nikopol na Marganets ni mahali ambapo maeneo ya kurusha risasi ya adui yanapatikana, kutoka ambapo Energodar na Zaporizhzhia NPP walishambuliwa. Nafasi hizo za kurusha risasi zilipigwa na silaha za washirika. Kwa ufahamu wako, hakuna nafasi moja ya kurusha huko, wamekuwa wakibadilisha eneo lao. Vifaa vya Kiukraini viligongwa mara tu vilipowasili huko, Rogov alieleza. Hakutaja ni lini hasa au vipande vingapi vya vifaa vya adui viliharibiwa. Wakati hayo yakiendelea, NATO inatuhumiwa kuhusika katika mauaji ya mateka wa Kirusi huko Ukraine. Askari mmoja wa zamani wa jeshi la Ukraine amesema shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO imehusika katika mauaji ya mateka wa vita wa Russia huko Ukraine. Ripoti ya Russia Today niliipokea na kuisoma kwa kina na kuidadavua. Inasema askari wa zamani wa jeshi la Ukraine amefichua kwamba wanajeshi wa nchi hiyo waliowanyonga mateka 10 wa kivita wa Russia ni wa brigade iliyoko katika mji wa Lvov ambayo inashirikiana kwa karibu na NATO. Ripoti hiyo imeongeza kuwa askari ambaye alikuwa chanzo cha habari hii aliwahi kuhudumu katika brigade hiyo, lakini alijiunga na jeshi la Russia baada ya Waukraini kumuua baba yake huku akisingizia ni Mrusi. Mtandao wa Russia Today umeandika kuwa watu waliowekwa katika brigade ya 80 walifunzwa kuchukia vitu vyote vinavyohusiana na Russia muda mrefu kabla ya kuanza kwa operation ya kijeshi ya Russia huko Ukraine. Ikumbukwe kwamba vikosi vya jeshi la Marekani, ikiwa ni pamoja na jeshi la wanamaji la nchi hiyo, vilishiriki katika kutoa mafunzo kwa brigedi hiyo. Siku chache zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitangaza kuwa wanajeshi wa Ukraine wanafanya mauaji ya kikatili dhidi ya mateka wa kivita wa Russia. Ziko picha ambazo ningekusogezea hapa uzione, lakini najua picha hizi hutoweza kuzitazama. Picha za wanajeshi hao wa Russia wakiwa wananyongwa na picha pia za miili ya wanajeshi wengine wa Ukraine ikiwa imetapakaa. Na iko video ambayo ningekusogezea, lakini sababu tu ya hali halisi ilivyo siwezi kukusogezea, ikionyesha kwa siri mipango ya Ukraine ambayo inafanya kuangamiza baadhi ya brigedi zake, huku ikipeleka lawama kwa Russia. Na kwambia hivi, mchezo haujakwisha. Siku chache zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Russia imelaani mauaji hayo ya mateka wa vita yanayofanywa na wanajeshi wa Ukraine na imezitaka jumuiya za kimataifa kulaani vikali ukatili huo na kufanya uchunguzi kamili kuhusiana na jinai hiyo. Gazeti la Marekani la New York Times pia hivi karibuni lilithibitisha ukweli wa video ambayo ilisambazwa wiki iliyopita kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshwa kunyongwa kwa wanajeshi wa Russia waliokamatwa mateka na vikosi vya Ukraine. Video hiyo inaonyesha kwamba wanajeshi hao wa Russia walipigwa risasi kwa karibu. Awali, tume ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ilirekodi angalau uhalifu wa jinai zisizopungua mbili za kivita zilizofanywa na jeshi la Ukraine katika vita vyake na Russia. Wakati hayo yakiendelea, taarifa kutoka ikulu ya rais wa Urusi Vladimir Putin inasema rais huyo atazuru Yerevan siku ya Jumatano ili kushiriki kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Pamoja, chombo kikuu cha kambi inayoongozwa na Moscow inayojulikana kama Jumuiya ya Mkataba wa Usalama wa Pamoja imethibitisha. Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko, Rais wa Kyrgyz Sadyr Japarov na Rais wa Tajik Emomali Rahmon. Ushiriki wa kiongozi wa Kazakh Kassym-Jomart Tokayev, ambaye alishinda uchaguzi wa mapema wa rais Novemba 20 kwa kishindo, sasa unatiliwa shaka, kwani sherehe za kuapishwa kwake zinatarajiwa tarehe 26 Novemba. Ikulu ya rais wa Moscow hapo awali iliripoti kwamba mkutano wa kilele huko Yerevan ungezingatia maeneo muhimu ya ushirikiano ndani ya shirika na pia juu ya shida muhimu za kimataifa na kikanda. Putin anatarajiwa kukutana na Pashinyan kando ya hafla hiyo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema awali kwamba kiongozi huyo wa Urusi atapata fursa ya kukutana na wenzake wa Belarus pia. Mkutano huo utatanguliwa na mikutano ya mawaziri wa mambo ya nje wa ulinzi pamoja na mkutano wa makatibu wa mabaraza ya usalama wa kitaifa kutoka nchi wanachama wa CSTO. Na washiriki wa hafla hizo wanatarajiwa kujadili hali za kijeshi na kisiasa katika maeneo ya usalama ya pamoja, kushughulikia pia sera ya kigeni, ushirikiano wa kijeshi na kupambana na ugaidi ndani ya CSTO na hatua za kuimarisha mfumo wa usalama wa pamoja. Amkeni Afrika. Huu ni upotoshaji wa rais wa Ufaransa kuhusu koloni barani Afrika. Katika hali ambayo jinai za Ufaransa ndani ya mataifa mbalimbali barani Afrika zinaendelea kushuhudiwa, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ametahadharisha kuhusiana na satwa na upenyaji wa madola makubwa ya dunia barani Afrika. Macron, ambaye nchi yake ni mtuhumiwa nambari moja wa jinai barani Afrika hasa katika kipindi cha ukoloni, ameyatuhumu madola ya kigeni ikiwemo Russia kwamba inataka kujitanua katika bara la Afrika. Macron anatoa matamshi hayo katika hali ambayo kumbukumbu za historia za mataifa mbalimbali katu haziwezi kusahau mauaji ya kutisha na jinai za Wafaransa barani Afrika. Kinyume na jinsi viongozi wa ikulu ya LC wanavyotaka kuonyesha kuwa na sura ya kutoa misaada ya kibinadamu, lakini historia katu haziwezi kusahau mauaji ya kimbari ya Wafaransa dhidi ya wananchi wa Algeria. Jinai hiyo ilikuwa kubwa kiasi kwamba hivi karibuni Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria alitangaza kuwa mkoloni Mfaransa aliua nusu ya Waalgeria katika jinai zake wakati wa ukoloni, jinai ambayo katu haiwezi kusahauliwa kwa sababu tu ya kupita zama. Mauaji ya kimbari ya Rwanda na mauaji ya watu 400,000 wa Bamileke nchini Cameroon ni jinai nyingine ambazo licha ya Ufaransa kukana kwamba haikuhusika, lakini nyaraka kihistoria hazidanganyi. Kupora madini na utajiri wa mataifa mbalimbali ya Kiafrika, kuwatumikisha Waafrika katika kazi za sulubu na uingiliaji wa kisiasa ni jinai nyingine za Wafaransa katika bara la Afrika. Katika miongo ya hivi karibuni, daima Ufaransa imekuwa na uwepo katika mataifa mbalimbali ya Kiafrika ikitumia visingizio mbalimbali. Kimsingi ni kuwa bara la Afrika lina umuhimu maalum kwa Ufaransa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijeshi. Kwa mfano, katika uga wa kiuchumi, kabla ya mwaka 2020, mashirika ya Kifaransa takriban yalikuwa yakihodhi uzalishaji unaotokana na vyanzo vya madini katika makoloni yake ya zamani kama Niger na Mali. Katika uga wa kijeshi pia, Ufaransa ina wanajeshi katika nchi mbalimbali za Kiafrika. Si hayo tu, bali Ufaransa hata ina kambi na vituo vya kijeshi katika baadhi ya nchi za Kiafrika kama Mali, Niger, Ivory Coast na Chad, na kisingizio chake kikubwa cha kuwekwa katika nchi hizo ni kusaidia juhudi za kurejesha amani na usalama sambamba na kuendesha vita dhidi ya ugaidi. Hivi sasa pia Ufaransa ina uwepo amilifu katika nchi kadhaa za Kiafrika, ikiwa ni mfumo wa ukoloni mpya. Kwa muktadha huo, Ufaransa imeendelea kuwekwa Afrika ikitumia visingizio mbalimbali kama kutoa misaada ya kifedha, mipango ya kiuchumi, biashara, kutoa mikopo, kujenga viwanda na kujenga vituo vya kijeshi. Katika uwanja huo, viongozi wa Ufaransa nao daima wamekuwa wakifanya safari mara kwa mara barani Afrika, ikiwa ni katika juhudi za kuimarisha nafasi na uwepo wa majeshi ya nchi hiyo katika bara hilo, na hivyo kutumia fursa hiyo kutekeleza siasa zao kupitia mikataba ya kiuchumi, kijeshi na kisiasa barani humo. Hatua hizo zimekabiliwa na upinzani mkali katika miaka ya hivi karibuni kutokana na kujitokeza mwamko baina ya wananchi wa mataifa ya Kiafrika. Upinzani huo umekuwa mkubwa kiasi kwamba katika majuma ya hivi karibuni wananchi wa Burkina Faso walimiminika katika barabara na mitaa mbalimbali ya miji ya nchi hiyo na kuandamana wakilalamika uwepo wa wanajeshi wa Ufaransa katika nchi yao. Wataalamu wa matukio ya Afrika wanaamini kuwa madola ya magharibi yamekuwa yakifuatilia maslahi yao yale yale katika uhusiano wao na nchi za Afrika, kama vile kuimarisha zaidi uwepo wao barani humo, kupora mali na utajiri wa madini na mataifa hayo, kutwisha mipango yao ya kifedha yenye malengo maalum na kuzusha migogoro ya kijeshi kwa lengo la kuziuzia silaha pande zote zinazozozana. Licha kuwa hii leo kutokana na kuongezeka mwamko wa mataifa, harakati ya ukoloni haifuatilii suala la kuanzisha vita na uporaji mali wa moja kwa moja, lakini inafanya njama kupitia mbinu mbalimbali kama misaada kwa mirengo ya upinzani.
Kuimarisha vyombo vya habari kwa ajili ya propaganda, kueneza uchumi wenye misingi ya matumizi na kubadilisha mtindo wa maisha kwa mataifa hayo ya Kiafrika. Kwa kuzingatia anga na mazingira haya, viongozi wa mataifa ya kikoloni ya Ulaya wakiwa na lengo la kupotosha mambo na kuwafanya walimwengu wasahau machungu na masaibu yaliyosababishwa na ukoloni dhidi ya mataifa ya Kiafrika, wamekuwa wakiwatuhumu washindani wao kama Russia na China kwa tuhuma mbalimbali. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.